Ah, umeenda 7 minutes.
I want just to talk on two serious issues that we have raised here for several days. Kuna swali tunajiuliza hapa, je, hii mambo ya governors kutoka nje ya nchi kuenda kutibiwa ng'ambo,
Sasa.
je, ni kitu halali ama ni kitu isiyofaa? Bwana Speaker, I want to tell you that the insurance system of this country inafanya saa hii mwanabunge akiwa amepata malaria tu kidogo ya homa kidogo hapa, utapata anaenda kutibiwa India.
Oria.
Nani? Ng'eni speaker shida ne luongo sa abiriyo sa achiel.
Hii kitu inaonyesha nini, Bwana Spika?
Koketo ni ji te wuoyo te manyiso ni wadwa mar ji adi?
There is a lot of mistrust and the so-called the medical practitioners in these countries must be questioned forthwith.
Dong 1 hour.
Hmm?
1 hour.
Less.
55.
Kwa nini nasema hivyo, Bwana Spika? Iwezi kuwa mtu ana train for more than 6 years in university, alafu gavana hawezi mtrust, president hawezi mtrust.
Nini unarekodia nani?
Na wenye wameleta hii kitu sana sana kwa hii nchi ni mtu
Nini anarekodia nani?
Ngawa.
kama Kibaki.
Dong simbo ka.
Oh.
Kibaki mguu yake moja vile ilivunjika, alikimbia kuenda kutibiwa Britain.
Toi.
So what I'm asking, unadhani hao wenye wako na pesa kidogo kidogo ya wash wash wakipata, si wanashuku tu wanataka kuuawa, lazima watoke nje. Unfortunately, wengine huwa wanaenda huko ng'ambo na wanaenda kukufa huko. Utapata the countries around East Africa, wao wanatoka kwa manchi yao kukuja Kenyatta Hospital na Nairobi Hospital kutibiwa. Wewe unatoka Kenya unaenda India, South Africa, Germany, England ama USA.
Ama binguni.
I'm told there is a governor pale Nakuru
Nakuru. Nakuru.
ati amekuwa mgonjwa kidogo. Sasa hii sijui ameshakuwa mgonjwa for 6 months.
Ako na mimba, si
Huyo mama yuko na ana mimba. Huyo mama ana mimba. Amekuwa mgonjwa kidogo.
Si nimeona akisema amezaa mapacha.
Ameenda kwa sababu yeye ni governor, amesimamia health ya Nakuru, aamini mahospitali ya Nakuru.
Eh, kumbe hiyo online ni maneno mbaya. Wallahi nimeona mtu akipost huku ati amezaa mapacha.
Lakini anataka nyinyi wananchi muende kwa hizo mahospitali.
Eh, umeiona? Ni PR.
I want to congratulate one of the governors in this republic. There is a governor called Professor Anyang' Nyong'o. Peter Anyang' Nyong'o, there was a time alikuwa, I think, cancer, akaenda United States. Vile alirudi Kenya, Nyong'o alihakikisha kwamba the health system ya Kisumu ameimprove accordingly. Yenye hata yeye anaweza kuwa admitted in that hospital. And he did that. But these other governors, for example, governor tuseme ya Nairobi ama ya wapi, akikohoa tu kidogo, jioni anapanda ndege, anahama. Kwa sababu either anashuku madaktari ama anashuku anaweza uawa hapo kwa hospitali. And the medical practitioner ya hii nchi wamefanya mpaka na hivyo ndio walifanya corona. Corona kama umesema tu wewe sio hujagonjeka corona, ukienda hospitali lazima ukufe. These people were being used.
No medical misinformation.
And wamefanya the medication in this republic. You can trust no one, especially daktari huwezi trust.
Kwanza Mama Lucy.
Because it is easy for you to die in the hospital hapa Kenya than dying in your house. Heri ukuwe mgonjwa ukae kwako than kuwa mgonjwa uende kwa hospitali. That is a dangerous thing. Mr. Speaker, finally, kuna mama hapa anaitwa Martha Karua.
Mr. Speaker, jana Martha Karua yeye pia ako tu na nguvu ya kusimama kwa podium kuadvise Raila Amolo Odinga. Huyo Martha Karua ndio 2022 angeweza kupata MP hata moja. Hata moja ya kwao. MP ya kwao ya inaitwa wapi? Kwao ni wapi? Gichugu. Ya Gichugu hapo hawezi pata. Mr. Speaker, huyu mama jana akapata opportunity kwa matanga ya mwenzake. Anasimama kusema ya kwamba sasa Raila aform pact na Ruto. Raila anakuambia yeye hayuko kwa government, wewe unapinga. Wewe unapinga, Martha anapinga. Na Martha ndio alichangia Raila kutokuwa kwa government. And what I've discovered, Mr. Speaker, the political class thinks that we are so stupid here. Ya, waga wako na madharau hivyo, mtu akiongea Kizungu hawatakangi wenye wanaongea Kizungu kwa sababu waelewi.
Bwana we, mmefungua kuna ingine
So Mr. Speaker, the political class kwa hii nchi wanadhaningi sisi ni wajinga hapa wote.
Ang'o momiyo mae ila to mago
Kama unaweza sikia mtu anakuambia kwamba yeye ni gavana, yeye ni seneta, yeye ni the government is headed by executive.
Hmm?
And you know very well that the executive is headed by president.
Koth odagi chwe.
Donge wadgi ni MP yawa, dong Raila nade?
Na unajua ya kwamba kuna bunge, na bunge tunajua kwamba kuna majority and minority.
Dong Raila emomiyo onge.
Being in a majority or minority does not mean you are in opposition. Wengi wetu hapa, na nimegundua hata wanasiasa wao akili yao bado iko kwa miaka ya Moi yenye kulikuwa na mambo ya opposition na government. That is mediocrity of highest order. Na ukisikia kitu kama hiyo, mtu kama Martha Karua anasema ati Raila Odinga, watu wako watuachie opposition. What is opposition? Na wao ndio wanajifanya kwamba wao ndio waliandika constitution ya Kenya. And there is nowhere from Article 1 of the Constitution to Article 255, there is nowhere stipulating an opposition anywhere, be it in parliament or outside.
Anarekodia nani? Tito anarekodia nani?
The last opposition leader in this country was Uhuru Kenyatta. That was the last opposition leader.
Unataka kusikia vile nataka kuongea. Acha niende nivute bangi.
After Uhuru Kenyatta, hatujawahi kuwa na opposition leader, lakini kwa sababu many of these people akili
Richard Songa
Ok wuo soga to kuoga.
yao bado iko nyuma na Moi.
Ton.
Owuok koso ok owuo?
They are over 20 years back.
Owuok. Ng'ani to support ga Songa.
Wanawaambia kwamba sisi ni watu opposition
Support ga dong akone.
En sawa seche moko songa miye mogo.
au watu wengine ni watu wa government.
An wanyisi gimoro achiel.
Support. Koni nowacho niya,
Songa miye mogo.
Mnakumbuka vizuri, Mr.
ni Omosh kik ni odwa chami ni ok iwuo.
Speaker, nikifinalize, mnakumbuka vizuri
Ai miriambo.
Ok awuondi.
recently
Aya.
Ai miriambo.
Mos, omos.
the so-called courts of Kenya walideclare kwamba Azimio
Omosh kik kel ni ok iwuo, ni in gi rights mag support ng'ato. Mowacho ni Omosh ok iwuo, goya from nowhere. Ni wacho koso ok iwacho.
We wuondo Mosh.
Mano gotieno.
were the majority in the parliament.
Lakini songa kamiyi mogo kiposte to miyi mogo poste.
We wuondo Mosh.
Remember,
Be ing'e ni mano to an gima ok anyal wacho.
the presidential candidate ya Azimio hakukuwa the Kenyan president.
Abiro record.
So are you telling me that since Azimio is the majority in the parliament, so who is the opposition?
Sakaja amefanya nini?
UDA, you are claiming UDA is the opposition and the president is the UDA candidate.
Fire this lady. You are fired.
Now, that mentality must be stopped.
Jamani wuoyo one hour.
There's nothing like opposition. And lazima tujifunze sisi sote.
Umeongea ngapi 10?
Kuna ndio nilikuwa naambia speaker, reduce time to kila mtu aongee.
Hao watu wako tu pamoja, ni tu huyu anataka mingi, huyu kama ameona amekula mingi, yeye anasema mi siko hapo.
Nyal. Mang ni kata 20 minutes.
Lakini jioni wanakula pamoja. Every one of them. Be it an MP, be it nini, hao watu they have got their clubs. Wako na maclub zao yenye wanakaa huko wanakubaliana, sasa wewe kula hii, wewe kula hii, wewe kula hii.
Wewe kula hiyo ingine. Lakini mtu kujifanyia kwamba anakupigania sana kushinda Raila Amolo Odinga, huyo ni mtu anakudanganya. The only person mwenye anakupigania hapa ni Raila peke yake, maybe na mimi, lakini Raila peke yake. Raila ndiye anakupigania na anahakikisha kwamba unaweza ongea Jacaranda bila uoga na unaweza endesha hata baiskeli kwa hii Kenya bila ushuru, maybe na mimi hapo mbele. Lakini kwa sasa mtu anajifanya kwamba anakupigania kama sio Raila, maybe na mimi, hiyo ni mtu anakudanganya. Thank you, Mr. Speaker.
Ruto uko na jam?
Hakuna kenye una.